Sasa huenda serikali za kaunti zikalazimika kuwasaidia wakulima kulipa malipo ya kimsingi kwa bidhaa zinazokosa masoko na bei ya kuridhisha. Mswada wa sheria ya malipo kwa bidhaa za kilimo uliopo sasa mbele ya bunge la Senate unalenga kulinda sekta ya kilimo kwa kujumuisha malipo ya kimsingi katika mipango ya bajeti ya kaunti.
Kwa muda mrefu wakulima wamekuwa wakilima bila uhakika wa kupata soko bora la bidhaa zao, licha ya sekta ya kilimo kusifiwa kuwa msingi wa uchumi wa taifa. Ili kushughulikia tatizo hili, Seneta mteule Veronica Maina amewasilisha mswada wa sheria ya malipo kwa bidhaa za kilimo unaolenga kuhakikisha kuna malipo ya msingi kwa wakulima katika bajeti za kila kaunti kila mwaka.
The purpose of this bill is to ensure that farmers can be assured of income when they engage in agricultural activity. So there is improved income stability for farmers by providing a guaranteed return that cushions them against market fluctuations.
Mswada huo ulio mbele ya bunge la Seneti unalenga kuunda kamati ya malipo ya msingi katika kila kaunti 47 itakayotayarisha na kuchapisha orodha ya mazao na mifugo kwa wakulima wanaostahiki kupata malipo ya msingi. Kamati hiyo itakayoongozwa na waziri wa kilimo katika kaunti husika pia itabaini na kupendekeza bei ya soko ya bidhaa na gharama kamili ya uzalishaji. Mswada huu unapendekeza wakulima wapate angalau asilimia 20 ya faida katika gharama ya uzalishaji na bei ya soko, na malipo hayo yatumwe moja kwa moja kwenye akaunti za wakulima.
If I take a facility today to engage in livestock farming or dairy keeping, it means that I am assured that my liter of milk is 50 today or 60 shillings today. Next year it will be 60 shillings. So even long-term planning, you can do long-term planning.
Kulingana na seneta huyo, kaunti hupokea fedha kwa shughuli za kilimo, lakini hakuna mfumo wa kisheria unaoeleza jinsi fedha hizo zinavyopaswa kufaidisha wakulima.
And if you look at the budgets, the annual budgets, you can see there are resources that are being sent to the counties, which are supposed to be supporting agriculture. However, there is no uniform way in which these resources are supposed to benefit the farmers.
Ikiwa mswada utapitishwa na bunge la Seneti, utapelekwa kwa bunge la taifa kujadiliwa.